Huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo na katika kanisa la Matendo ya Mitume, Matendo 10:38 mpaka 40, na ya kuwa tukiomba na kuvuviwa,
Na ya kuwa tukiomba na kuvuviwa,
matendo hayo yaweza kutokea leo.
Matendo hayo yaweza kutokea leo.
Yohana 14:12.
Yohana 14:12.
Kwa kuwa tunaamini,
Kwa kuwa tunaamini
kuwa tamko la halmashauri kuu
kuwa tamko la halmashauri kuu
ya TAG lililopitishwa na baraza la waangalizi na kisha kuthibitishwa na baraza kuu kupitia konferensi za majimbo yote kwamba miaka hii 13 ya 2020 mpaka 2033 na kuendelea kuwa ni miaka ya moto wa uamsho ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Kwa kuwa tunaamini kuwa tumeisikia vyema sauti ya Roho Mtakatifu ikiongea na mioyo yetu kama kanisa la nchi lenye maono makubwa. Sisi kanisa la Tanzania Assemblies of God tunatamka tamko la kujiweka wakfu kwa Bwana na kwa uwezo wa nguvu zake kama ifuatavyo. Tunajiweka wakfu kufunga na kuomba, kuimarisha ushirika na umoja wa kanisa,
Kuimarisha ushirika na umoja wa kanisa,
na kuendelea kuhubiri mahubiri ya Kipentekoste,
na kuendelea kuhubiri mahubiri ya Kipentekoste,
tukitazamia umwagiko wa Roho Mtakatifu
tukitazamia umwagiko wa Roho Mtakatifu
katika nchi yote ya Tanzania
katika nchi yote ya Tanzania
na nje ya mipaka yake,
na nje ya mipaka yake,
tukiomba sawa sawa
tukiomba sawasawa
na Mambo ya Nyakati wa Pili
Mambo ya Nyakati wa Pili
7:14
7:14
na Habakuki 3:2
na Habakuki 3:2
kwa ajili ya uamsho mkuu
kwa ajili ya uamsho mkuu Tanzania
Tanzania unaoambatana na nguvu za Kipentekoste
unaoambatana na nguvu za Kipentekoste
na udhihirisho na utendaji wa kazi za Roho Mtakatifu
na udhihirisho na utendaji wa kazi za Roho Mtakatifu
kwa kiwango cha juu katika kanisa lake.
kwa kiwango cha juu katika kanisa lake.
Matendo 1:8. Tunajiweka wakfu sisi wenyewe
Tunajiweka wakfu sisi wenyewe
kwa makusudi kabisa kutimiza agizo kuu
kwa makusudi kabisa kutimiza agizo kuu
ambalo linatutuma kuhubiri habari njema.
Na kuimarisha
huduma za watoto,
huduma za watoto,
vijana na wanafunzi,
vijana na wanafunzi,
kuanzisha na kutumia
kuanzisha na kutumia
kwa utukufu wa Mungu
kwa utukufu wa Mungu
vikundi vya sanaa na michezo,
vikundi vya sanaa na michezo,
na kuanzisha na kutumia
na kuanzisha na kutumia
miradi inayoonyesha
miradi inayoonyesha
upendo wa Kristo kwa jamii.
Upendo wa Kristo kwa jamii.
Tunaamini kwa uwezo wa Mungu,
Tunaamini kwa uwezo wa Mungu,
kwa umoja na kwa pamoja,
kwa umoja na kwa pamoja,
tutatenda makuu hadi kufikia malengo yafuatayo.
tutatenda makuu
Tunamwamini Mungu kuwa na uamsho utakaomwagika nchi nzima na kusababisha mafuriko makubwa ya utendaji wa Roho Mtakatifu kwa kanisa kama matokeo ya kuinua viwango vya maombi yasiyokoma kwa mtu binafsi, makanisani, sehemu, jimbo, idara, ngazi zote za taifa. Tunamwamini Mungu kuwa na uhai na utendaji mpya katika kila kanisa kwa kufanya ibada yenye moto na madhihirisho ya Roho Mtakatifu katika ngazi ya familia, vikundi vidogo vidogo makanisani na ngazi zote za kanisa. Tunamwamini Mungu kuwa na washirika milioni 9 ifikapo mwaka 2033. Hii ina maana kila mshirika ni mvunaji, na hivyo anawajibika kuleta waongofu wapya wawili au zaidi kila mwaka. Tunamwamini Mungu kuwa na wachungaji 45,000 ifikapo mwaka 2033. Kila mchungaji azae mchungaji mmoja au zaidi na kumwezesha kusoma chuo cha utumishi kila miaka 3. Tunamwamini Mungu kuwa na makanisa 40,000 ifikapo mwaka 2033.
Ifikapo mwaka 2033.
Kila miaka mitatu, kila kanisa lizae kanisa moja au zaidi na kulitegemeza.
Kila miaka mitatu, Kulitegemeza.
Tunamwamini Mungu kuwa na wainjilisti 4,000 ifikapo mwaka 2033 wanaohubiri katika upako na madhihirisho ya Roho Mtakatifu sawa na Matendo 8:4 mpaka 25.
Tunamwamini Mungu
Tunamwamini Mungu kuwa na wamishonari 200 nje ya nchi na kufungua makanisa 300
Na kufungua makanisa 300
ifikapo mwaka 2033. Kila jimbo liinue, lipeleke na kutegemeza wamisionari wasiopungua wawili. Tunamwamini Mungu kuzifikia jamii 31 wengine wameacha kusoma za makundi ya watu wasiofikiwa na Injili ndani ya nchi kwa njia ya kupanda makanisa ifikapo mwaka 2033. Tunamwamini Mungu kuwa na elimu bora na imara
Kuwa na elimu bora na imara na mafunzo kwa watumishi na kukamilisha mradi
na mafunzo kwa watumishi kwa kukamilisha mradi wa kila jimbo kuwa na chuo cha kupanda makanisa,
wa kila jimbo kuwa na chuo cha kupanda makanisa,
kuendesha mafunzo endelevu na kujenga na kupanua vyuo mama vya Biblia kufikia udahili wa wanafunzi 3,000 pamoja ifikapo mwaka 2033.
Mungu kuwa na vyombo vya habari vya kanda kama redio na televisheni na kuwa na chuo cha uandishi wa habari ifikapo mwaka 2033. Tunamwamini Mungu kuwa na ofisi mpya za makao makuu ya kanisa la nchi jijini Dodoma. Kila jimbo kuwa na ofisi nzuri ya kisasa jimboni ifikapo mwaka 2033. Tunamwamini Mungu kuwa na miundombinu ya kisasa inayotumia teknolojia katika usimamizi wa rasilimali zake ikiwemo fedha, miliki na utawala ifikapo mwaka 2033. Tunamwamini Mungu kuwa na chuo kikuu kikubwa na bora katika fani mbalimbali, kila kanisa la mahali pamoja, jimbo na idara, kuwa na shule ya chekechea au msingi au sekondari au vyote kwa pamoja, na vituo vya afya, ikiwa ni kutimiza wajibu wa kanisa kwa jamii ifikapo mwaka 2033. Tunamwamini Mungu kufanya zaidi ya yale tunayoweza kufikiri na kuwaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Waefeso 3:20-21. Kwa kutekeleza hayo, neno la Mungu ni mwongozo wetu na mpango wetu wa kazi. Kweli za kibiblia zisizopotoshwa zitakuwa jumbe zetu za Injili. Roho wa Mungu ndiye mwezeshaji na nguvu yetu ya huduma. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo inatuhakikishia ushindi. Kanisa litakuwa na kudhihirishwa kiroho, kiidadi, kijiografia, kiufanisi, na kwa wana wapotevu kurudi kwa Bwana Yesu. Kauli mbiu yetu, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho, pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Sasa wakati huu tunakwenda kuomba kwa ajili ya kujiweka wakfu. Simama hapo ulipo, tutamwomba sasa mwangalizi wetu atakuja kutuongoza kwenye maombi ya kujiweka wakfu. Muombe Mungu kwamba haya ambayo tumeyatamka yaweze kutimia. Na mara baada ya maombi haya, basi wote tutasimama tena, tutashika karatasi zetu na tutapata picha tukiwa tumeinua karatasi zetu, ikiwa ni ishara ya ushindi katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Karibu mwangalizi.
Tuanze maombi. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni Mungu uliyekuwepo, wewe ni Mungu.